You may be seated. Wasichana wangu keti.
Naam, Sadakta, karibu mtazamaji. Kama unavyoona niko na kikosi kizima cha Kidum ndani ya studio akiwa na waimbaji wake hapa, wadada wa kike na pia wapiga gita pia ndani ya studio. Karibu sana Kidum.
Nashukuru sana, nashukuru.
Naam, kwa yule ambaye asiyekufahamu, labda uangalie kamera uweze kujitambulisha wewe ni nani. Unajua kuna hii generation ndogo yenye Gen Z.
Ndio wao wamezaliwa juzi ya naitwa Kidum Kibido Kibuganizo Nimbona Jean Pierre, Mkristo msema kweli, jina nyingi sana. Yes, mzee baba yao tena barabara yao.
Umesema na wewe ni baba yao kweli. Katika hii tasnia wewe ni baba yao.
Kabisa.
Umesema mapenzi si kama siasa.
Sio siasa.
Unamaanisha nini?
Unajua kwa siasa leo mko warafiki, kesho umepinduka maadui kulingana na mafaida mko nazo. Kwa mapenzi kama unapenda umependa. Hakuna kusema ilikuwa moto sana, ilikuwa baridi, jana nilijidanganya, hapana. Mkishafika pale mbele unaulizwa, je, uko tayari kukaa na huyu mtu kwa hali na mali na kadhalika? Unasemaga ndio. So kwa siasa tunaweza kuona leo interest zinahama, wanakuwa hivi, kesho wanakuwa hivi. Ama speech ya leo haifanani na ya kesho.
Kabisa.
Yes.
Unajua kitu kinanifurahisha ni kwamba kila inapofika wakati wa Valentine, sijui kama wewe unahisi hivyo, watu wengi hukumbuka Kidum
Ya, naonaga hivyo na nimebarikiwa hivyo.
kabisa, na nahisi kwamba unabukiwa sana wakati wa Valentine.
Nimebarikiwa hivyo. Unajua utabukiwa mara moja tu, hauwezi kubukiwa.
Kila mtu anakutaka wakati huu.
Valentine utaifanya mara moja tu. Kule utabukiwa ni sehemu moja. Hautabuki, hakuna Valentine ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, hapana, ni hiyo tarehe 14.
Kabisa.
So enyewe watu nikumbuka sana.
Kwa ajili umebobea katika masala ya mapenzi.
Ya, mimi lakini naambiaga watu niko gifted na nyimbo za watu na za kuimbia Mungu. Niko gifted na zote mbili.
Kabisa.
Yes.
Kusema kuimbia Mungu ni kwamba uko kwa gospel pia kabisa sana.
Kabisa, sababu najua Mungu ni nani kwangu. Yes.
Ukisema unajua Mungu ni nani, nakumbuka kuna article fulani niliweza kuisoma. Naona pia kuna jumbe moja nasema mwambie Kidum tuelezee kile ambacho kiliweza kutokea miaka ya nyuma. Wanasema story ya accident. Huo ndio wakati kwamba ulisema kwamba
Mimi nilishakutana na Mungu mara nyingi. Mara nyingi kwanza nikiwa shule wakati wa Civil War kwa Burundi, mpaka kwa mkimbizi, mpaka kufika hapa, mpaka kubarikiwa nikiwa hapa nikianzia chini, mpaka hapa majuzi tunaenda kutembea Lodwar huko Kakuma Refugee Camp. Ni sababu nienda naangalia roots zangu. Hata kuna pale nishaenda kutembelea baada ya miaka 20 mahali Tanzania, niliwahi kuingilia Tanzania manyovu huko. So mimi najua Mungu ni nani.
Labda utusimulie kidogo kabisa.
Watu wanangojaga miujiza ili watambue Mungu. Mimi muujiza nauona. Mimi mwenyewe kwanza niko muujiza.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Mimi mwenyewe ni miujiza. Mpaka nifike mahali nimefika, naweza nikaambia watu muujiza nimeona. Hata nakutanaga nao kila siku.
Wewe ni a living testimony.
Yes.
Labda kwa kifupi tu, in summary, mweleze mtazamaji wewe ni miujiza kwa nini? Ndio mtu pia kule nje mwenye labda na azma ya kuwa kama wewe anakuwa inspired.
Yes. Haya, niko miujiza sababu safari yangu ya kufika mpaka Kenya ilikuwa ni safari ya ajabu sana. Niliona nikitembelea kwa treni kutoka Kigoma, sehemu ya mzigo. Niliona nikilala nje Tanzania, Dar es Salaam, sehemu inaitwa Magomeni Mapipa, mpaka leo pangali kwa akili yangu. Niliona vile nikienda kwa makanisa nafukuzwa, lakini mosque ya Waislamu nje katupatia nafasi ya kulala. Nikaona Mungu, nikamuona kwa upande wa pande hiyo.
Yeah.
Wale wengine walikuwa hawezi kununua story yetu, lakini mosque ikaweza kusema kaeni hapo, na hawakutuambia tuvue viatu, by the way. Tulivaa viatu. So nilipoingia Kenya vile mpaka nipate kazi, mpaka nianze kuentertain watu, mpaka nitengeneze familia zingine, marafiki. Mimi navuna marafiki kila siku, hakuna mtu anavuna rafiki kuliko mimi.
Ni ukweli.
Kila siku. Hizo zote ni miujiza. Mpaka nifike hapo, mpaka sasa nianze kupinduka msaada kwa wengine, mpaka nirudi Burundi niweze kuwa nakaa na kiongozi wa taifa. Hapana umoja, karibu wote vile wanapishana kwa power, wote wanakuwa wanajua heshima yangu iko mahali fulani. Huyo ni Mungu, sio mimi.
Kabisa.
Yes.
Na uliweza kupenya vipi Kidum kwa hii industry nchini Kenya?
Kwanza mimi niko mwanamuziki nikiwa mdogo. Nilianza muziki nikiwa mdogo sana Burundi. Jina tu la Kidum walikuwa wananikompea nikizaliwa, vile nilizaliwa niko ka Kabebi kanono. Unaona?
Oh, Kidumdum.
So yes, hiyo jerrycan ya 20 liters ya maji ndio inaitwa Kidum kule kwetu.
Dumu eh.
So na ndio nianza kutumia kwa kucheza drums. Baadaye nikatengeneza drums na mikebe za Nido. Baadaye nikakuwa drama nikiwa mdogo kwa band. Baadaye mpaka napinduka kiongozi wa wengine. Huyo ni Mungu. Ni Mungu. Yes.
Na wengi wanauliza mbona nyimbo za mapenzi sana?
Lakini mimi najua Mungu ni mapenzi.
Ehe.
Mapenzi ya kwanza ilifanywa na Mungu.
Ehe.
Si ndio? Hata ukienda kwa Zaburi utapata mambo, mistari za mapenzi ziko hapo. Hata ukisikia Mungu anatuambia ni kuhusu mapenzi, mwanaume penda bibi yako, mwanamke heshimu bwana wako. Ni mimi ndio nilianza hiyo.
Na una balance vipi Kidum? Manake tunajua wanamuziki wengi na wewe kidogo kuna utofauti mkubwa sana kati ya vile unashirikiana kabisa na mafans wako, how you relate na wale mafans wako ni tofauti na baadhi ya wanamuziki.
Yes.
Inakuwaje hivyo?
Okay. Mimi ni vile nimeelewa niko mtu wa watu. Hiyo ni alafu kitu ya pili, sina attitude za Michael Jackson.
Hauna kabisa.
Sina hizo. So mtu yoyote anakaribisha kwangu, iwe hata ni ule mtu mdogo sana tu utamwona ni mchafu, anakuwa anajikaribisha ye mwenyewe. Hapana kusema tena anaogopa, anasikia tu ule mtu nafaa kumkaribia. Nadhani niliumbwa na sumako ya kuvuta watu.
Kabisa. Sumaku ya kuvuta ya watu wengi wanapenda mziki wako.
Ya, niliumbwa na hiyo sumako.
Lakini mwisho kabisa kabla mwanze kuimba, Kidum, umetunga wimbo ngapi?
Siwezi kuhesabu, ziko mingi. Okay, kuna zile media ilichagua ikasema
Najua.
kuna zile media ilichagua, na hapo ndio kuko shida by the way, sababu muziki wangu haukuishia kwa mapenzi. Ukienda kwa YouTube channel ya kwangu Kidum Kibido, utaona kuna za mpya, kuna ya mwezi moja, kuna wiki mbili iliyopita, muziki ziko huko. Lakini media inakuwa inapeana impression ya kwamba alipofanya hizi ya kufanya zingine. It is a lie.
Hajaimba tena.
Ni uongo, na hiyo ni uongo mtupu. Ni ile nyinyi mlichagua, wengine mlikuwa wasichana wadogo.
Kabisa, ni ukweli.
Mkaanza kupendana pendana. So ukafuna sema hii inanikumbusha ujana wangu.
Kabisa, kabisa.
Yes. Lakini safari iliendelea. Unaona hii band inaitwa Boda Boda. Hii band tu peke yake. Kama huyu ako na miaka 19 na mimi akiimba na mimi. 19 years. Huyu ishakuwa miaka 8. Huyu ishakuwa miaka 6. Huyu ametujoin majuzi. Na kuna mwingine tulianza kuimba naye nikiwa na 14 years.
Wewe ukiwa 14 years.
Yes, 1988 ni best player. Ako tu kwa bodaboda. Hata tukiwa pa Kenya kwa Hot Rod Band tulibaki na yeye. Hata ikisambaratika tulirudiana na yeye. Sasa wewe ni miaka ngapi? 88 mpaka leo ni miaka ngapi?
88, 36.
36. Yes. So hiyo ni mambo ingine yenye watu hawatakai kutaka kujua. Mimi niko Kidum sababu nazungukwa na vipaji pia. Kipaji hapa, kipaji pale, bass player ako na experience kubwa, mtu wa drums na yeye ni miaka ngapi? Miaka 8. So ni bandi yenye iko. Na pia kupitia mimi wamejua namna ya kuconnect na mafans. Hawa pia wako na mafans wao.
Aha.
Unaona?
Aha.
So watu follow. Watu follow watajua mengi sana. Sio kila siku tunakuja kwa ma interviews. Follow page zetu Kidum Kibido, ukiona we like, follow, utakuwa unapata habari inaitoga aje kinaga ubaga.
Subscribe. Kabisa. Kwa hivyo Kidum, kwa hivi sasa mna mpango gani na bendi yako?
Okay. Acha niiseme
Okay.
hii band wote wako na Canadian visa sasa.
Aha.
Tunataka tufanye tour. Tuko tunajaribu tupate US visa ili tuweze kuzunguka ulimwengu. Wajue kama Kenya pia wamama wanaweza kuzaa wanaume.
Wow. Wamama wanaweza kuzaa?
Wanaume kama wale wengine huko.
So tunatarajia hiyo tour itakuwa
Unajua ikifika upande wa mpira wa soka tunaonaga attention inaendaga kwa West Africa.
kabisa.
So tujaribu pia mambo mengine pia atoke pande. Kenya inatutoaga aibu kwa wale wa kukimbia na miguu.
Kabisa. Sasa tukimbie na mdomo.
Sauti Sol ilijaribu kabisa kupush huko juu vizuri sana. By the way, kabla ya Sauti Sol mimi nilizunguka dunia hata mbele yao.
Mimi nishazunguka dunia mzima na kimya kimya, na asisemagi, sipigagi panganga ama propaganda.
Nimeona kidogo.
Sababu sikuwa najua zamani kutumia mitandao, but nizunguka sana.
Okay. Sasa hii mitandao ndio kila kitu.
Udaku inaenda hapo.
Hata hiyo show yenyu, labda hiyo tour yenyu ya Canada, mitandao itafanya kazi yake kabisa.
Of course tulishajua. Lakini hatufanyi kiki.
Mnatarajia kwenda tena?
Sisi hatutumii kiki.
Lakini mziki wako unajiuza bila kiki. Ukiona mtu anatumia kiki sana, labda ni mziki ya ujuzi.
Kuna kwengine inafanya kazi sababu ya tabia za watu vile ziko, vile wamezoea.
Lakini nchini Kenya hii ngumu sana.
Najua. Hata kwetu Burundi haifanyi kazi. In fact, sidhani kama ushawahi kupata mimi niko kwa scandal yoyote. Sipendi na sitaki na sitawahi. Yes.
Kabisa. Sasa ni waache mwanze kuimba kiasi.
Huyu wako married, huyu wako na familia.
Ehe.
Huyu ni kijana lakini tutamtafutia bibi ili aweze tulia.
Atapatikana hapa tu mtazamaji.
Hapa hapa. Ule ako na family.
Ehe.
So ni watu wako serious.
Oh yeah.
Na muziki inachezwa sawa sawa.
Kwa hivyo wana kazi yao ni mziki tu.
Ikiisha tu kila mtu anaenda kwake.
Aha.
Yes.
Amna tuseme labda ana kazi nyingine, profession yake ni nyingine, music inakaa kama part time.
Sijawahi ona. Labda uko na duka mahali unafanya kazi ya duka.
Labda uweze kujita. Eh? Tumia mic labda tuambie kazi.
Hapana, no.
Hakuna kazi ni just music.
Music.
Inamaanisha Kidum unaangalia vizuri.
Ya, unajua siri ni moja.
Ni ngumu sana mtu akwambie just music. Aha.
Ukifanya kitu, gawanya pesa, kubali popularity sio yako peke yako.
Kabisa.
So alafu kumbuka hata kama umekasirika aje, uwe na limit, uheshimu watu. Wakiona waheshimu watakuwa wanakumbuka, wakikukasirikisha wamekosea. Lakini watu wengine pesa ni yake peke yake. Hey, kila kitu ni yeye.
Nyinyi fanyieni tu.
Mimi mara nyingi napenda kuambia watu tumefanya, hata nikiwa peke yangu nimefanya, lakini nakuwa na wa include. Yes.
Basi wewe ni boss mzuri sana.
Yeah, possibly.
Labda tupate jina lako nani dada?
Regina Mlecha.
Regina. Unasema Kidum ni boss mzuri.
Yeah, yes.
Ni nini ambacho unapenda kwa boss Kidum?
Kikubwa sana ni uimbaji wake. Anavyoandika mziki, anavyoimba. It is my biggest inspiration to still keep singing for all these years.
Kidum, mnafanyaje mpaka unaandika ngoma? Mnakutana, mnasema kwamba mimi nataka kuandika theme inakuwa hivi. Ni is it a collective thing ama ni wewe pekee yako ambao unaandika?
Mara nyingi zinaanzaga na mimi. Ukingoja ati kila mtu atakuja alete mawazo yake, kuna pahali itavurugana.
Kabisa.
Lakini mwelekeo zaidi napeanaga mimi, alafu of course sijui kila kitu. Nacheza gitaa lakini siwezi kucheza kama ule ama huyu, unaona? Basi alafu sina female vocals. Wale watafanya sauti za kisichana ni yao. So unakubali kama kuna kile umepeana mwelekeo, lakini wale watafanya kazi ni wengine.
Lakini hao hawa ndio uko nao, haupani kwamba unapanua tena band?
Saa zingine ukitazama kama Koroga Festival ya 2017 tulikuwa tumeongeza watu wa kucheza horns.
Okay.
Inakuwa ina happen, tunaweza kuleta watu wengine. Juu natakaga band ikuwe at least tukue 18 people.
Kukihitajika wanakuja tu kidogo.
Njo aim yangu, nataka tukue 18 people mbele ya watu.
Inshallah itakuwa.
Yes.
Sasa nikuache uimbe kiasi, maanake wajua una mafans pia huku.
Yes.
Najua watakasirika sana tukizungumza sana.
Lakini mafans tu wasiangalie tu, wanifuate kule watakuwa wanapata udaku. Unajua inakuwa inanikasirikisha. Nikienda kinyozi, nasikia mtu ananiuliza hauimbagi tena?
Kabisa. Ah.
Inanikasirikishaga mpaka nimemwambia nimeretire.
Oye.
Ili kwe rahisi.
Ehe.
Why? Wanadhani mimi niko ule mwimbaji wa kupiga piga propaganda, sifanyi hivyo. By the way, hata video zangu hazifai kuwa na tabia mbaya sababu niko na watoto.
Kabisa.
Niko na familia kubwa hapa Kenya. Father in law iko Bungoma. Unaona? Hebu aone mimi na hii mwili yangu kubwa niko napiga maajabu ajabu, sasa atasema wamekuroga ama nini? Unaona?
Aya, nawachia.
So nakuwaga nafikiria hizo vitu zote.
Ehe.
So nafikana kuwa low profile. Sasa sitakagi mambo mengi. Niko tu mbaya sehemu moja. Tukienda kwa stage, hapo ndio niko mtu mbaya. Lakini kwengine Haki ya Mungu, hawezi jua kama hata niko musician.
Haya, wanasema to follow, wanasema subscribe kwa YouTube channel ya Kidum.
Yes, kwa Kidum Kibido.
Kidum like, share.
Kidum Kibido.
Kidum bado anaimba na umeinsist kabisa kila mtu ajue bado.
Yes. Sababu wanapenda kuniuliza maswali ya ajabu. Mwingine aliolewa, bwana yake akamziwia kwenda out. Sasa anadhani sababu yeye alikatazwa kwenda out, mimi pia nimekatazwa kuimba. Hapana, mimi naimba kila siku from Tuesday to Sunday bwana.